Imani yangu kubwa kwamba hujambo na karibu popote pale ambako umekuwepo kila wakati tukiwa tunafuatiliana kupitia hapa Dream Online TV katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale ambayo yanachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kimichezo. Langu jina mimi naitwa Kevin Novot, niseme nashukuru sana kwa wote ambao tayari mmeshakwisha kusubscribe, kwani mmefanikisha kitu kikubwa sana kuweza kufikisha idadi kubwa ya wafuatiliaji ambao mmeendelea kuwa sehemu kubwa ya support pia, lakini pia mmeendelea kupokea taarifa nyingi zaidi kutokea ulimwenguni kote. Nishukuru pia wanangu wa karibu John Martin pamoja na Frank Makere, mmeendelea kuwa support kubwa, na nyie pia familia kubwa ya Dream Online TV. Mshukuru kwa niaba ya mwenzangu Rehema Kavishe, niseme na kukaribisha sana katika uchambuzi wa taarifa nyingine kuhusiana na vibali vya wachezaji wawili wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamesajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili. Kumekuwepo na zengwe kubwa sana kwenye soka letu na hasa hapa barani Afrika, tukiachana hata na Tanzania, tukiangalia bara la Afrika kwa ujumla, kunalo tatizo kubwa sana haswa kwenye ukamilishwaji wa baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi kwa wachezaji. Ukitazama baadhi ya wachezaji ambao Simba wamefanikisha kuweza kuwasajili, akiwemo kurejeshwa kwa Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, lakini pia ukimtazama mchezaji wa UD Songo Msumbiji pale, bara ni bara la Afrika, kumekuwepo na zengwe kubwa sana. Ukitazama Simba wamefanikisha kuweza kumsajili mchezaji Luis Jose Miquissone pamoja na Shiza Ramadhani Yahya Kichuya kupitia dirisha dogo la usajili, timu ikiwa na matumaini makubwa ya kuwatumia wachezaji, lakini bado kumeendelea kuwa na zengwe kubwa ambalo huenda lisifanikishe baadhi ya mambo ambayo yameendelea kuwepo pia, ikiwa ni pamoja na matumaini ya timu kuona kwamba timu yetu imesajili wachezaji wapya lakini hawatumiki. Mara kadhaa pia kumekuwa zikitoka taarifa mbalimbali ambazo huenda zikawa zinaleta matumaini, lakini inapofikia mwishoni tumeambiwa kwamba bado ITC za wachezaji wa Simba, nikimzungumzia Shiza pamoja na Miquissone, bado hazijatua, na huko ambako zinatakiwa kutoka bado hajatoa majibu kwa klabu ambayo imefanikisha kumsajili mchezaji. Wakati wa usajili mawasiliano yalikuwa mazuri, lakini wakati ambao mchezaji yuko nchini tayari vibali navyo vinakwama, ambavyo wanaokwamisha ni mashirikisho ya soka ya nchi husika ambao wanashindwa kuwapa ushirikiano timu ambazo zimewauza wachezaji, kitu ambacho sijui kama ni sawa ama sio sawa, lakini naona kama kuna tatizo kwenye hili na tunalitazama kwa mrengo mwingine wa tofauti, kwa sababu tumelizungumza sana na naamini huenda ukawa pia unajiuliza nini ambacho kinaendelea kusababisha kuendelea kumuona yupo nje mchezaji Shiza Kichuya, lakini pia yuko nje mchezaji Miquissone ambaye wamesajiliwa kwa kitita kirefu, lakini Simba pia kupitia dirisha lao dogo la usajili, nazungumzia Disemba 16 mpaka ilipofungwa Januari 15, ambako alifanikisha kumrejesha wa mwisho akiwa ni Kichuya, na wengi walitamani kuona labda wakiwa ni sehemu ya yale matumizi mazuri, lakini kile walichokilengea ama Simba walichokizungumzia kwamba huenda ingewezekana, lakini pia ingekuwa rahisi kuweza kuona labda Kichuya anatumika, kwa sababu ukiangalia juzi Simba amecheza na Namungo, ameumia, aliumia Dilunga na anaweza asirejee mapema kwa sababu alionekana kupata maumivu ambao mwenyewe aliomba sabu, lakini pia aliumia mchezaji Pascal Serge Wawa hadi akaomba kutoka nje, kitu ambacho pia unaona kama kuna umuhimu mkubwa wa kuwepo kwa baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kubadilishana. Ukimwangalia Wawa amecheza michezo mingi zaidi, hata akipata majeraha wakati mwingine ana uwezo asirejee mapema kwa sababu ametumikia timu muda mrefu. Dilunga ametumikia timu muda mrefu, kwa hiyo kunatakiwa kuwepo na mabadilishano ya namba kwa ajili ya wachezaji kuweza kuwa fit kwa wakati wote. Kwa nadhani pia hili la kucheleweshwa kwa hivi vibali ambavyo kwa wakati mwingine nadhani inasababisha timu hata kuweza kufikia kwenye wakati ambao isiwe na matumaini kuweza kusajili wachezaji wa kimataifa ambao huenda imewezekana kwa baadhi ya timu ambazo zimekuwa na uwezo wa kusajili wachezaji hao zikianza kuona sasa kama zinawapa tabu ama zinawafikisha sehemu ambayo hawakutamani kufika.
Kwa mfano alizungumza Senzo Masingiza siku za hivi karibuni kuhusiana na hivyo vibali kwamba kipi kinachokwamisha, nini tatizo linasababisha, na akasema kwamba wamewaomba ama wamepanga kuandika barua ama kuandikia barua shirikisho la soka barani ama ulimwenguni, azungumzia FIFA, kuweza kuwaomba wawape vibali vile vya awali ama vya muda mfupi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kupata nafasi wachezaji ambao wapo. Sasa najiuliza tatizo liko sehemu gani? Ukijaribu kujiuliza majibu yanakuwa ni magumu kuweza kuyapata, lakini kubwa zaidi ni kuangalia kama inawezekana ukatengeneza njia moja ama nyingine ya kuweza kufanikisha hili ambalo limeendelea kuwa gumzo, lakini pia baadhi wameendelea kulichambua kwenye sehemu mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari. Lakini pia nimekuwa nikikuletea taarifa hii mara kwa mara kuhusiana na kukwama kwa vibali hivi ITC, na sio Tanzania tu, nazungumzia hata nchi zingine za Afrika Mashariki kumekuwepo na hili tatizo. Sasa sijui imekaje, kwa sababu ukiangalia mchezaji kwa mfano Uingereza ametua Bwana Ali Samatta kunako mchezo wa kwanza, timu inacheza anafanikiwa kuingia moja kwa moja. Sasa sijui sisi shida iko sehemu gani, lakini pia tukitazama hata baadhi ya wachezaji pia ambao wamesajiliwa kupitia ligi kuu Uingereza, baadhi yao wanaonekana kupata nafasi moja kwa moja katika kikosi na kuanza kucheza. Lakini hata ukiangalia Young Africans wenyewe wamefanikiwa kuwaleta wachezaji wao ikiwemo Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, akina Morrison, nafasi zao imekuwa rahisi. Kwa nini hawa wawili imekuwa ni gumzo? Ni jambo pia la kujiuliza na kuendelea kuona ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukapata suluhisho, lakini pia hili likawa ama ufuatiliaji nao umekuwa gumzo, kwa sababu Simba wenyewe waliposti siku sio nyingi wakatoa taarifa kwamba bado ITC za wachezaji hao zimeendelea kuwa tatizo na hawajafanikiwa mpaka sasa kuweza kuzipata, kitu ambacho imeendelea kuwa kigumu mpaka Simba wanaamua kupiga hodi FIFA. Ni kitu ambacho kinaonyesha shirikisho letu la soka barani Afrika, yani CAF, ni kama kuna kusuasua fulani. Lakini pia hapa nyumbani kwa sababu uongozi wa Simba wenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ulitoa taarifa kuhusiana na wachezaji wake wapya ambao imewasajili dirisha dogo la usajili, na iliwasajili viungo wawili ambao ni Luis Miquissone pamoja na Shiza Ramadhan Yahaya Kichuya, wote ni viungo. Lakini kuhusu Luis ni kwamba taarifa imeeleza kuwa ITC yake bado haijafika, jambo ambalo limeshafikishwa FIFA na linafanyiwa kazi. Shiza mwenyewe ITC yake bado haijafika na klabu yake ya Pako ya kule Misri bado haijatoa majibu yoyote ya maombi ambayo Simba iliyatuma kuhusu ITC inayohitajika, kitu ambacho pia kinaipeleka Simba kwenye wakati mgumu. Nadhani inawezekana ni wakati ambao wanatamani wawatumie kwa sababu ya mapungufu, kwa sababu ukiangalia Dilunga ndo sampuli ya aina ya wachezaji hao hao, kwa maana kwamba wakina Dilunga ndo hao wakina Luis, wakina Kichuya. Kwa hiyo nafasi hizo zilihitaji kuweza kupata mtu mbadala. Licha ya hivyo ni kwamba bado hakujawa na taarifa rasmi. Licha ya hivyo ni kwamba hakujawa na taarifa ile rasmi kwamba hili ni kweli limeshindikana, hili ni kweli tumelishindwa, labda wasaidiwe. Lakini yote kwa yote ni kwamba tuendelee kusubiri. Wakati wote tukisubiri pia tuendelee kufikiria suluhisho ni nini ambalo tunaweza tukalifanikisha ama linaweza tukatusaidia pia kuweza kufikia kwenye wakati mwingine mzuri. Wakati huu ambao Dilunga anaumia, anapata majeraha, anaumia Pascal Serge Wawa, ikumbukwe Kanda yuko nje, ikumbukwe Mzamiru Yassin yuko nje, ikumbukwe Miraji Athumani yuko nje kwa majeruhi, kitu ambacho pia kinatakiwa kwa wakati huu labda Simba kama wangekuwa wamefanikisha, huenda wangekuwa wanatumia, huenda wangepata urahisi wala wasingeumiza akili zaidi. Wakati huu ambao wanatumia kuweza kujiuliza ni namna gani mwalimu anaweza kafix, nadhani wakati ambao wangefanya replacement sahihi kwa wachezaji sahihi kuendana na nafasi zao, sio wakati tena kuumiza akili kuhusiana na ITC za wachezaji kwamba zingepatikana labda hii ingekuwa nzuri. Tukiachana hiyo ni kwamba kumekuwa na taarifa pia kuhusiana na mchezaji Yusufu Mlipili ambaye haonekani kwa upande wa Simba kwenye mazoezi, haonekani kwenye kikosi cha akiba, kwa maana kwamba wale wachezaji wa akiba, lakini haonekani pia kwenye kikosi cha kwanza, kitu ambacho pia kinaendelea kutengeneza maswali mengi sana. Maswali mengi sana kwa upande wa mashabiki, kwa upande wa watu ambao wanalipenda soka la Tanzania, lakini yote yameendelea kuwa heri kwa sababu kila kitu kimekuwa kikizungumzwa wazi. Kwa hiyo naamini iko siku taarifa rasmi kuhusiana na Yusuf Mlipili stopa, miongoni mwa mabeki wa kati hatari, na wakati huu pia ambao ameumia Pascal Serge Wawa, nilidhani ndo wakati ambao alihitajika sasa kuonekana Yusuf Mlipili, ambao ndio hivyo sasa haonekani kwenye mazoezi na hakuna taarifa rasmi uongozi wa Simba kuhusiana na mchezaji husika, hatufahamu ni wapi alipo na mengine mbalimbali. Hizo ndo taarifa ambazo zimekuwa kubwa sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa upande wa Young Africans wao wanaendelea kujiimarisha na ziko taarifa mbalimbali pia kuhusiana na wachezaji wao kuwa fit, lakini pia bodi ya ligi nazungumzia kupitia TFF wameweza kuomba radhi kuhusiana na yale ambayo yamejitokeza katika michezo kadhaa ya hivi karibuni, ukiwemo mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ule wa watani wa jadi Young Africans na Simba, ambako kuna makosa mbalimbali ambayo waamuzi waliweza kuya raise na kuweza kutokea. Baada hapo ni kwamba wameomba radhi kwa yale yaliyotokea kuhusiana na mpango wa ratiba namna walivyoipanga, na wenyewe pia wameweza kukiri makosa. Inawezekana kwamba masuala yakawa hivyo, lakini pia wengi wanatamani kuona labda kesho mwalimu kuna kwa mchezo dhidi ya Coastal Union ambao unachezwa pale Uhuru dhidi ya Coastal Union, Simba akiwa ni wenyeji wa pambano uwanja wa Uhuru. Ni moja kati ya pambano ambalo litakuwa zuri sana, lakini uzuri wa pambano hilo unatengenezwa na attention ya nafasi ambazo timu ziko, kwa maana kwamba Coastal Union kutokea mkoani Tanga anashika nafasi ya tatu kunako ligi kuu Tanzania bara akiwa na alama 30 baada ya kucheza michezo 17, 16, baada ya kucheza michezo 16. Tujihakikishie hapa namna ambavyo imewekwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, anashika nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo 17 akiwa na alama 30. Simba yuko nafasi ya kwanza akiwa na alama 44, amecheza michezo hiyo hiyo 17. Magoli ya kufunga na kufunga ukitoa, Simba anabaki na 29. Coastal Union ambao wamekuwa kwenye kiwango kizuri hasa kwenye msimu huu japo sio sana, wana magoli 7 kutoa yale ya kufunga na kufungwa. Kwa hiyo nadhani utakuwa ni mchezo wa aina yake wa kesho, lakini pia tukitamani kuona marefari wakiwa fair kwa sababu ya onyo ambalo wamelipokea kutoka kwa shirikisho la soka kupitia na bodi pia na mengine mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuweza kufanya marekebisho ya pale ambako wenzao walishindwa kufanya marekebisho, ikiwemo mchezo wa Namungo ambao bado umeendelea kuwa gumzo kwa sababu ya goli ambalo Simba walipata la ushindi likidaiwa kwamba kulikuwa na sintofahamu kidogo ambayo alifunga Meddie Kagere akifunga goli lake la 12. Lakini pia kuelekea kwenye mchezo huu Coastal Union anatakiwa kuwa makini zaidi na Simba kwa sababu wamekuwa na hasira hasa ya kupata matokeo kutokana na malengo yao, na wamesimama pale kileleni kwa muda mrefu sana. Hakuna timu iliyoweza kuondoa kwa muda mrefu, kwa maana kwamba Simba nafasi ya kwanza 44 pointi, ya pili ni Azam wakiwa na pointi 36, wanafuata na Coastal Union ambao wana pointi 30 ambao wanacheza na Simba sasa hapo kesho. Sasa kama Coastal Union atafanikiwa kupata ushindi, manake ataongeza tu alama lakini na kujiimarisha katika nafasi aliyopo, lakini hawezi kupanda wala hata nafasi moja kwa sababu aliyoko juu yake na pointi ama na alama 36, ikiwa ni baada ya kupoteza mchezo wake dhidi ya kutoa sare mchezo wake dhidi ya Mtibwa. Lakini Simba pia tukitazama ni kwamba wenyewe wana pointi hizo 44 baada ya kushinda mchezo wake dhidi ya Namungo. Kwa kama Simba atafanikiwa kushinda mchezo huo, maana yake atatimiza alama 47, anaelekea 50 sasa. Na baada ya hapo atakuwa na mchezo dhidi ya Polisi Tanzania utakaofuata. Kwa hiyo itakuwa ni katika ratiba ngumu ya mwezi Februari. Baada ya hapo ni tarehe 4 pambano hilo la Polisi Tanzania. Kwa hiyo tunaangalia ni kwa kiasi gani Simba alivyokabiliwa na michezo kadhaa hapa, lakini pia namna ya kuweza kujikwamua na kuweza kuhakikisha kwamba anaweka mazingira mazuri katika kile ambacho kinaendelea. Kuhusiana na Young Africans, mchezo wao unaofuata wanakipiga na timu gani hapa ambako TFF wameweza kurekebisha ratiba. Lakini pia pambano la watani wa jadi lenyewe haliko mbali sana, limepangwa, ratiba yake imepangwa kuwa ni mwezi wa 3 tarehe 18. Jaribu kuangalia ratiba ya Young Africans kwamba atakipiga na nani. Itakuwa ni siku ya Jumapili bila shaka. Itakuwa ni siku ya Jumapili. Yes, itakuwa siku ya Jumapili Februari 2, 2020, ambako itakuwa ni saa 10 za jioni, Young Africans wakiwakaribisha Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sugar kunako dimba la Uhuru, uwanja wa Taifa, ambako utakuwa ni mchezo utakaopigwa saa 10 za jioni, na viingilio vimeshakwisha kutajwa. VIP A ni shilingi 15,000, VIP B na C ni shilingi 10,000, lakini mzunguko ni shilingi 5,000. Young Africans Ni moja kati ya pambano pia kubwa, kwa maana kwamba Mtibwa Sugar wametoka kwenye mchezo dhidi ya Azam, wametoa sare, kwa hiyo watahitaji kupata matokeo pia. Hawako katika nafasi mbaya sana kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukitazama kwenye msimamo ni kwamba wako katika nafasi nzuri tu, sio kwamba ni mbaya, kwa maana kwamba wanaweza kuingia kwenye pambano hili pia wakatoa ushindani na ikawa moja kati ya pambano pia zuri, kwa sababu ya kile ambacho kimeendelea kuwepo na mtazamo wa baadhi ya watu, chambuzi na maelezo, lakini pia waliweza kuondoa vigogo mbalimbali. Mtibwa Sugar wako katika nafasi ya 10 baada ya kucheza michezo 17, wana alama 23. Young Africans wako nafasi ya 4 baada ya kucheza michezo 15 wakielekea kwenye mchezo wao wa 16 wakiwa na alama 28. Kwa hiyo kama atafanikiwa kushinda Mtibwa Sugar atakuwa na point 25, maana yake atachumpa, atapanda. Kwa hiyo Young Africans ana la ziada la kujifunza, lakini kama atashinda kwenye mchezo huu Young Africans atatimiza point 31. Kwa hiyo Coastal Union pia na Simba utakuwa ni mchezo mgumu, kwa sababu endapo Coastal Union asiposhinda, akishinda Yanga, Yanga atapanda nafasi ya 3 kwenda kumpumulia Azam FC. Yote kwa yote, tukutane tena katika uchambuzi wa kina wa habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi hapa nyumbani Tanzania, nje ya Tanzania. Niseme yako mengi kweli kweli ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, lakini mengine ambayo yapo niseme yatakuwa muhimu zaidi kujuza kama utakuwa umesubscribe, na kama tayari umesubscribe basi nikwambie mkaribishe mwenzako ambaye unajua hajui ni wapi pa kupata taarifa, mwambie ni hapa, na hakikishe kwamba anafuata maelekezo uliyoyafuata wewe kwa kusubscribe, na baada hapo bonyeza alama ya kengele. Acha maoni yako, lakini iendane ama yaendane na hichi ambacho umekisikia hapa na si vinginevyo. Wakati mwema.